Mkutano umeenda vizuri, tumejiorganize vizuri, idara, kila idara na kila kamati mpaka kufikia hapo tulipofikia. Tunawashukuru pia wakulima wamefika, wamejitokeza kwa wingi. Hii ni maana kwamba JATU ni inaenda pakubwa zaidi, kwa sababu mwaka hadi mwaka watu wanaongezeka, watu wanazidi kuelewa.
Kwa kweli kwetu ina ishara nzuri kwa sababu tunapata matumaini kwamba watu wanaikubali JATU na wanaielewa JATU. Hapa sasa hivi kazi tulionayo ni kuweka nguvu kubwa sana sana sana, kuweka nguvu kazi kubwa kwa sababu watu ni wengi, watu wanahitaji kujiunga, watu wameelewa fursa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo na tumefurahi sana.
Unamwambia nini mtu ambaye leo hajaja katika mazungumzo haya?
Kwa kweli namuonea huruma kwa sababu amekosa kitu cha maana sana. Lakini nachotaka kusema kwamba asikate tamaa, muda ndio huu, muda ndio sasa. Kwa hiyo muda wowote tunamkaribisha ofisi zetu zilizoko Posta PPF House pale floor ya 6, akaribie aje kuona, aje kujionea, apate semina, ajue JATU ni nini, inajihusisha na nini, ili aweze kuwekeza na JATU.
Kwa kawaida timu yetu ya marketing inafanya kazi kubwa nzuri kuhakikisha kwamba wanachama wengi wanapata taarifa kupitia JATU Talk, kupitia website ya JATU Kilimo. Na kama unavyoona leo kuna wanachama wametoka Zanzibar, wengine wametoka Morogoro, wengine wametoka Dodoma, hadi waliotoka Musoma. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa na JATU.
Matumaini hapo ni makubwa. Ukiangalia JATU ilipotoka na inapoelekea inaonyesha kabisa imetoka kwenye level moja na kwenda kwenye level nyingine. Kwa wanasema tunakwenda katika next level, in next level.
Kwa umati huu, kwanza kama mimi mwenyewe binafsi inanitia chachu na inaongeza na hali ya kufanya kazi napokuwa shambani, ili mwisho wa siku tuweze kupata mavuno mazuri, ili wakulima wetu waweze kunufaika.